Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa jamani, mara ya kwanza tuliweza kupatiwa picha na hawa watu. Kuna picha ambayo ilikuwa inaonekana wakiwa wote wanne hivi na nini fresh, lakini kwa sasa hivi hii ni video ambayo imeweza kupostiwa. Nadhani sasa ni kipindi ambapo alikuwa akipiga hizo picha. So katika hii video bwana, Zari Boss Lady, Shakibu, Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa katika mionekano fulani hivi wakitafuta mapose, matabasamu ya hapa na pale, kuweka sura zao sawa na nini. Zuchu bwana, nilikuwa hapa najaribu kufocus zaidi na hii picha, nika kumwangalia mtu mmoja mmoja. Zuchu bwana, nikaangalia zile chuchu zake ambazo watu wanazisema ni kweli bwana. Ukiangalia hapa chuchu moja saa 6 la Zuchu, lingine watu wanasema limekaa kama konzi au limekaa kama ngumi. Watu wanasema eti chuchu moja ya saa 6, lingine ndara za Gigimane. Zuchu jana bwana, kuna shabiki mmoja alimwambia maheta kufeni slowly, eti ndara za Gigimane. Wanaona bwana. So Zuchu aliweza kuona hiyo comment na akasema wanaomchukia maadui wanakufa mdogo mdogo. Maadui wanakufa mdogo mdogo. Yeye akaja akasema kwamba mimi nilivyo na akili mbovu na mtuma Zuchu akanichukulia suti mpya dukani, alafu namwambia Zari amtume huyo dogo apeleke gari gereji, tunabaki wakongwe wawili ndani ya nyumba, tuone nini kitatokea. Yakaja akasema kwamba nilijua tu, maana na mimi ningefanya hivyo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema one day this boy anasema will kill me kwa komenti zake. So yapo watu, by the way, watu wengi hawaamini kama bwana Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz hawatamaniani. Mange Kimambi mwenyewe aliwahi kusema kwenye baada ya kuona hili tukio akadai kwamba kuna watu wawili ambao mwisho wa hili jambo litawaachia kilio kwao. Sasa watu wakasema kwamba hawa watu wawili ambao Mange Kimambi kawamaanisha ni Zuchu pamoja na Shakibu, kwamba bwana hawa watu kwenye mwisho wa hili tukio la wao kukutana na nini na kuona kama yes, wamefanya kitu kizuri, wataishia kulia kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa Zari pamoja na Shakibu kufanya mambo yao. Yakaja akasema Zuchu kama Kadhame. Kadhame ndo nani tena? Yakaja akasema acha kutukana watu wewe, kwa sababu kwamba wewe acha ujinga, kwa sababu kwamba maisha yenyewe mafupi, chuki tu kila wakati, toka hapa nyau wewe. Kadhame ndo nini jamani, mbona mimi sielewi? Na watu hapa wanasema ni ametukana. Okay. Yakaja akasema kwamba yani nikimwangalia Zari anavyoongea, yani ile dharau naiona kabisa, akaweka emoji ya kucheka. So hizi ni comment ambazo mara nyingi nakutana nazo. Wanasema kwamba Zari the boss lady, yani anamuona Zuchu kama ni mwanamke ambaye hamuingii hata robo, yani ni anamdharau kwamba bwana Diamond Platnumz kuna ule msemo ambao anasema ukimwona ex wako amedate au ana date na mwanaume au mwanamke ambaye hakuingii hata robo, maanake yule mwanaume unakuwa na dharau tu, hata ex wake unakuwa hata ex wako unakuwa na mdharau tu, kwa sababu unaona hajapata mtu ambaye anaweza akakuzidi au ambaye anakuzidi. Kwa hiyo kwako bado thamani iko pale pale, kwamba bwana watu wanasema eti labda kama angeenda pale na Tanasha basi Zari angejikunyata kwamba bwana Tanasha ni karembo fulani hivyo, unajua zile. Lakini sasa hivi kaenda na Zuchu, watu wanasema kwamba Zari ni anamnyali tu, anaona hamna kitu hapa, unajua zile. Yeah, comment za hivyo zipo. Jamani, haya ni maneno ya wadau, sio maneno yangu. Kuna watu ambao wanadhani kwamba mimi nakuwa najitungia maneno.
Unajua zile najitungia maneno, lakini jamani mimi nakuwa nawasomea comment za watu walichokiandika, nawaletea kama kilivyo. Kwa hiyo sio kwamba natunga maneno jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila Diamond Platnumz hana furaha hata kidogo, anaumia ndani kwa ndani. Yakaja akasema da, ila watu wakorofi, wewe umejuaje? Yakaja akasema kumbe na wewe umeona hiki kitu. Yaani kwa Zari kuna yani Diamond na Zari kuna chemistry fulani hivi, huyo Shakibu ako happy kabisa. Ila kwa upande wa pili lo, unaona bwana kwamba Shakibu yeye yuko happy kwa sababu yuko na mrembo mzuri Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande wa pili wa Diamond Platnumz watu wanaona kama Diamond hayuko happy kwa sababu yuko na mwanamke ambaye hawaendani naye. Hawa nadhani ni wale mashabiki wa Zari Boss Lady ndio wanakuaga na maneno kama haya, maneno fulani hivi ya shombo shombo kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba sema Zuchu alitokea kama akasema read more. Huyu akaja akasema jamani, we malizia tu, alitokea kama maidi, yani mfanyakazi wa ndani. Watu pia walikuwa wanasema hivyo hata siku ya jana pia by the way. Watu wengi walikuwa wanasema oh bwana Zuchu sijui nini kama mfanyakazi wa ndani na nini. Unajua yale maneno fulani vya shombo shombo. Watu kwa kujua kuwadharaulisha wenzao wagawa jambo sana. Mtu anamwambia mwenzako bwana Zuchu ametokea kama mfanyakazi wa ndani. Just imagine. Mfanyakazi wa ndani how? When, which, where, who? Mfanyakazi wa ndani hao. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu tu kanajiweka rafu, kwamba Kazuchu kanajiweka rafu sana. Hadi na hiyo reflector aliyovaa kichwani anakuwa kama muuza baa.